Heshimu baba yako na mama yako, usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, kusikia neno lake takatifu na kuomba huishe roho na miili yetu, kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi tu wenye dhambi. Hivyo basi muungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukimwomba msamaha wa dhambi. Leo ungamo la kwanza.
Na
Kitazama
magoti
napiga pale nisamehewe.
Tuungame tukisema:
Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa zuru wengine, usinipite. Kwa kushangilia msamaha wa dhambi tutaimba antifona na Zaburi. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Wakati wa mate. E Mungu wangu mfalme, nitakutukuza. Kila siku nitakuhimidi. Bwana ndiye mkuu mwenye kusifiwa sana. E Bwana, kazi zako zote zitakushukuru. Ufalme wako ni ufalme wa zamani zote. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ilivyokuwa mwanzo, na iwe sasa na siku zote, na hata milele na milele. Amen. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Tumwombe Bwana katika amani.
E Bwana, tunaomba amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu. E Bwana, tunaombea wote wanaingia nyumbani mwako, wanaokuabudu na kukusifu. E Mungu, utusaidie, utuokoe, utuhurumie na kutuhifadhi kwa neema yako. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Duniani kwa watu aliowaridhia. Mungu atukuzwe pekee. Shukrani zitolewe sababu ya rehema kuu aliyotutendea. Mungu atupenda sana, sababu hii ametupa kutengemana vyema. Bwana akae nanyi. Leo ni siku ya Bwana saba baada ya utatu. Neno kuu tunaitwa kuzaa matunda mema. Aya siku inasema, vitoeni viungo vyenu vitumiwe na haki mpate kutakaswa. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba wa mbinguni, upokee miili na roho zetu kwa mali yako, uzidishe neema yako kati yetu. Nia zetu zisituongoze, bali mapenzi yako matakatifu yatutawale katika mambo yote. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Sikilizeni neno la Mungu la siku ya Bwana leo kama lilivyoandikwa kutoka kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 9 hadi ule mstari wa 12. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa kutoka kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 9 hadi ule mstari wa 12. Karibu msomaji.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia, hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema, na kuzidi katika maarifa ya Mungu, mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Na hili ndio neno la Mungu.
Tumshukuru. Sikilizeni tena neno la Mungu kama lilivyoandikwa kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 5 hadi ule mstari wa 10. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa kutoka kitabu cha Mathayo mtakatifu sura ya 3 mstari wa 5 hadi ule mstari wa 10. Karibu msomaji.
Ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote kando kando ya Yordani, naye akawabatiza katika mto wa Yordani, huku wakiuzungama dhambi zao. Hata walipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo akiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, Ni nani aliyeonyesha ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda yawapasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto. Na shoka limeshakwisha kuwekwa penye shina ya mti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri ukatwa na kutupwa motoni. Na hili ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru. Tukiri pamoja imani yetu ya Kikristo na Kristo ulimwenguni, tukiri imani ya Nikea, tukiri tukisema tumwamini Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana visivyoonekana. Tuamini Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wake wa pekee wa Mungu, mwana wa Azari wa Baba, yu Mungu kutoka Mungu, yu nuru kutoka nuru, yu Mungu kweli kutoka Mungu kweli, mwana wa Azari asiyeumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba. Kwa yeye huyu vitu vyote viliumbwa, aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu na kwa wokovu wetu, akatwaa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika Bikira Mariamu, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu zamani za Pontio Pilato, aliteswa, akafa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka kama yanenavyo maandiko matakatifu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, naye atakuja tena kwa utukufu kwa hukumu walio hai na wafu, na ufalme wake hauna mwisho. Twamwamini Roho Mtakatifu, Bwana mtoa uzima, atokaye katika Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Tuamini kanisa moja takatifu la Kikristo la ulimwengu wote na la kimitume. Twakiri ubatizo mmoja kwa ondoleo la dhambi, twatazamia kufufuliwa kwa wafu na uzima wa ulimwengu ujao. Amen. Tuendelee kusimama sharika.
Nilete tanzia moja ambayo wenzetu wapendwa wetu wameondokewa na mzazi wao. Wakristo wenzetu Andrew Godson na Daudi Kilonzo wa Jumuiya ya Sayuni wamefiwa na baba yao mzazi huko Kilimanjaro Same. Mazishi yatafanyika huko huko Same. Atashuka na mawingu watamtukuza sasa. Haleluya, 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 haleluya. Yesu anatujia. Tuombe. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, Baba wa rehema, Bwana wetu, tunasogea mbele zako asubuhi ya leo. Leta wapendwa wetu walioondokewa na mzazi wao, naweka mikononi mwako Yesu Kristo, ukawabarikie, ukaonekanie Bwana Yesu, pamoja na ndugu wote na jamaa ambao wamehuzunishwa na msiba wa baba yetu. Baba, naomba uwe pamoja nasi, usituache, usitupungukie. Niombe hata familia ile Bwana Yesu, endelea kuwapa neema na baraka, endelea kuwapa umoja. Bwana Yesu, endelee kukutumikia wewe katika roho na kweli. Jue kwamba sisi hapa duniani ni wageni tu, ni wasafiri, ni wapitaji. Kweli Bwana, hatuna mji wowote unaodumu, lakini kwako Bwana Yesu tunautazamia ulimwengu mwingine. Wewe ni Mungu wetu, hakuna Mungu mwingine isipokuwa ni wewe. Tunajikabidhi mikononi mwako Yesu Kristo. Asante kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Tena wewe ni Mungu ambaye upo pamoja nasi. Endelea kutufariji kwa neno lako, neno lako la uzima, ili tujue kwamba wewe Mungu upo pamoja nasi, hautatuacha kabisa. Na umesema katika maandiko yako matakatifu ya kwamba hakika mwanadamu atakufa na kila nafsi itaonja mauti. Ndivyo ilivyo Bwana Yesu, tuendelee kukutumikia wewe na kukutegemea wewe katika maisha yetu yote. Maana umesema tu kuamini tu Bwana, hakuna msaada mwingine isipokuwa ni wewe. Yote naweka mikononi mwako. Wewe ukawe faraja kwetu, wewe ukawe faraja kwa ndugu zetu, ukatuimarishe Bwana, ukabariki na kanisa lako na jumuiya yako Bwana. Yote yatendeke kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Tunakushukuru Mungu kwa sababu umesikia maombi yetu haya faraja, nawe Mungu utajibu na utatenda sasa mapenzi yako. Ni katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kanisa, naomba tuketi sasa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nilete matoleo siku ya leo kama ifuatavyo. Leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 8 ya mwaka 2025, ikiwa ni Jumapili yetu ya kwanza katika mwezi huu wa 8. Tutakuwa na matoleo aina tatu za matoleo ya siku hii ya leo. Toleo letu la kwanza itakuwa ni shukurani, fungu la 10 na malimbuko, sadaka za nadhiri na shukurani ya wiki. Toleo letu la pili itakuwa bahasha zetu zote, ahadi, jengo, utumishi dayosisi, kutunza watumishi, usharika. Na toleo letu la tatu itakuwa ni shukurani kwa Wakristo wote, na bahasha ambazo kila mmoja, naomba wazee wa kanisa na Wakristo wote tuhakikishe kwamba tumepata hizo bahasha. Leo ni siku ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya shukurani yetu ya pekee kwa Wakristo wote. Naomba nirudie tena tangazo ya leo, matoleo leo kama ifuatavyo. Utakuwa na matoleo aina tatu za matoleo yetu: shukurani ya fungu la 10 na malimbuko, sadaka za nadhiri na sadaka za siri, na shukurani ya pekee. Toleo letu la pili itakuwa bahasha zetu zote, itakuwa ahadi, jengo, utumishi dayosisi yetu na kutunza watumishi usharika wetu. Toleo letu la tatu itakuwa ni shukurani kwa Wakristo wote. Sisi sote tutaungana kumshukuru Mungu wetu. Tunapojiandaa sasa kwa ajili ya kuingia kwenye matoleo yetu, wimbo namba 69, Praise, karibu mtuongoze wimbo ule, wimbo namba 69, tunapojiandaa kwa ajili ya sadaka mbalimbali ambazo siku ya leo tutamshukuru Mungu wetu. Wito waja kwa nchi zote, ni washindi wa Yesu, watakaofuata kweli, sisi tujilie kwake. Mkubwa nani tushikane naye mfalme, tupatane, tumfuate. Ana ufalme tangu kale, nchi hata mbingu zake, atatuelekeza kwake, atahukumiwa tena. Mkubwa nani tushikane naye mfalme, tupatane, tumfuate.
Kuliwa na neno la shukurani kutoka kitabu cha Zaburi sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linasema, nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo yako yote ya ajabu, nitafurahi na kukushangilia wewe, nitaliimbia jina lako wewe uliye juu. Tuombe.
Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, Baba wa rehema, Bwana wetu, nasi tunasogea mbele zako asubuhi kwa unyenyekevu ulio mwingi kabisa Baba. Tunaomba Mungu neema yako iwe pamoja nasi. Asubuhi ya leo tunakuja madhabahuni pako Bwana kukushukuru Mungu kwa matendo makubwa Baba na Yesu umeendelea kututendea watoto wako. Ndio maana tumeingia nyumbani mwako siku ya leo kuja kusema asante kwa upendo wako pekee. Na kusihi Bwana wabariki watoto wako. Kabariki biashara zao zote na ziweka mikononi mwako. Mungu kawabarikie ukaonekanie. Usiwaache kabisa wala usiwapungukie. Watasogea kwenye madhabahu hii Bwana kushukuru Mungu na kusema asante. Wataleta shukurani ya fungu la 10 pamoja na malimbuko. Mungu ukapokee sadaka zao. Tena watasogea tena mahali hapa kusema asante Yesu, wakikumbuka upendo wako wa pekee na matendo yako makuu. Wataleta sadaka za nadhiri na sadaka za siri wakisema asante Yesu. Mungu ukawabarikie ukaonekanie, usiwaache kabisa wala usiwapungukie, ukawajalia neema na baraka. Wataleta shukurani ya wiki wakikumbuka matendo makubwa Bwana ambavyo unaendelea kutupigania watoto wako na kututendea. Ndio maana Bwana hata asubuhi ya leo tutaleta shukurani ya wiki kusema asante. Mungu mbariki kila moja, umulinde Yesu Kristo. Wataleta tena bahasha zao zote, wataleta ahadi, wataleta jengo, wataleta utumishi dayosisi yetu, wataleta toleo la kutunza watumishi usharika wetu. Mungu ukapokee sadaka hiyo, ikabarikiwa na wewe, ikaongozwa na wewe Bwana, maana wewe tu ndiye unayeweza, wewe ndiye muweza wa yote, hakuna Mungu mwingine isipokuwa ni wewe. Wataleta tena shukurani ya kushukuru Mungu ikiwa leo ni mwanzo wa mwezi. Mungu naomba wabarikie watoto wako. Wataleta shukurani kwa Wakristo wote, shukurani ya pekee wakikumbuka jinsi Bwana ambavyo wametujalia mwezi uliopita na sasa tumeanza mwezi mwingine. Mungu nakusihi uwe pamoja nao, usiwache watoto wako wala usiwapungukie, ukawajalia neema na baraka Bwana, na waweka mikononi mwako Yesu, na wafunika mikononi mwako kwa damu yako ya thamani iliyomwagika pale msalabani pale Golgotha, damu inayoosha, damu inayotakasa. Tulinde watoto wako, bariki biashara zao, bariki kazi zao, bariki vyombo vyao vya usafirishaji, bariki mashamba yao, bariki mifugo yao Bwana, walinde, watunze, bariki maduka yao, bariki na kazi zao Bwana. Wapo wengine wanahitaji Bwana Yesu waweze kuongeza nyumba Bwana kwa ajili ya utukufu wako. Mungu ukawabarikie. Wengine wanahitaji mifugo yao Bwana iendelee kuzaa maradufu Yesu, na kusihi Mungu uwe pamoja nao, uguse mifugo yao Bwana, uguse mali zao Bwana. Wengine wanahitaji waongeze mashamba yaendelee kumea vizuri. Mungu awabarikie, Mungu aonekanie, usimwache hata moja Yesu, usimpungukie Bwana. Kabariki biashara zao, kabariki kazi zao Bwana, maana wanakutumikia wewe katika roho na kweli. Ukabariki siku ya leo, kabariki matoleo yote ambayo watoto wako watakutolea kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa furaha, kwa moyo wa hiari, tena watatoa vitu vyao vya thamani. Mungu walinde, watunze, na mnawekea ulinzi kila mahali, kila eneo siku hii ya leo Bwana. Kabariki na kazi zao. Wewe unaweza, wewe unatosha Mungu. Na mnamkemea yule adui alaye nafaka zao, na mnyamazisha kuzimu, ashindwe na akanyamaze kimya katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Maana wewe tu Mungu ndiye unayeweza, wewe Mungu tu ndiye unayetosha. Bariki baba yule, bariki na mama yule, bariki na binti yetu, bariki vijana wetu, wabariki watoto wetu wa kike na wa kiume, wabariki Bwana Yesu, maana watakutolea katika roho na kweli. Usiwaache Bwana, wala usiwapungukie. Nami nawaweka mikononi mwako Yesu Kristo. Ile roho ya kusita sita na inyamazishe, ishindwe na ikanyamaze kimya katika jina la Yesu Kristo Nazareti, na ikanyamaze kimya. Wewe shetani huna fungu lolote wala sehemu yoyote juu ya matoleo ya siku hii ya leo, na kunyamazisha kuzimu. Achia watu wa Mungu wakutolee Mungu katika roho na kweli. Mungu wabarikie, Mungu waonekanie. Ubarikie Bwana Yesu anapoingia na kutoka, usiwaache Yesu Kristo, nenda pamoja nao. Uso wako Bwana utembee pamoja nao, mkono wako Bwana uwe juu yao. Asante Yesu Kristo, maana wewe peke yako tu ndio unayeweza, peke yako tu ndio unayetosha. Asante Yesu, kwa sababu we Mungu umesikia maombi yetu haya, nawe Baba utajibu na utatenda sasa na mapenzi yako. Ni katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Keni baraka zake Bwana tunapokwenda kumtolea Mungu katika roho na kweli. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
Bwana na akupe amani yake katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kanisa, naomba tuketi sasa. Niwakaribishe wale wote wanayemshukuru Mungu wao kwa ajili ya shukurani ya fungu la 10 na malimbuko. Shukurani ya fungu la 10 na malimbuko, karibuni kwenye madhabahu hii ili muweze kupokea baraka zake Bwana.
Pokeeni baraka za Bwana ninyi nyote ambao mmesogea mbele za Mungu mtakatifu kumshukuru kwa ajili ya kazi zenu mbalimbali alizowabarikia na kuwafanikisha. Bwana Mungu akubariki akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani yake. Na Bwana akakubarikie tena katika kazi zako zote za uzalishaji unazozifanya. Bwana akubariki utokapo na uingiapo na kuzidisha uone faida na mafanikio. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Basi mshukuruni Bwana, mwenende kwa amani.
Niwakaribishe wale wote wanayemshukuru Mungu wao. Sadaka ya leo, sadaka za nadhiri na sadaka za siri. Karibuni kwenye madhabahu hii, sadaka za nadhiri na sadaka za siri.
Bwana ni nguvu zangu na wokovu wangu, nami nitamtukuza. Hivyo Mungu akasimame tena pamoja nanyi, akawe nguvu yenu, akawe msaada kwenu, na akafanyike majibu kwa maombi yenu na mahitaji yenu mbalimbali. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake. Bwana akubariki utokapo na uingiapo na kufanikisha katika njia zako zote. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni mumshukuru Bwana, mwenende kwa amani.
Niwakaribishe wale wote wanayemshukuru Mungu wao shukurani ya wiki. Karibuni mahali hapa, shukurani ya wiki.
Samani.
Nadia.
Niombe kabla ya shukrani ya wiki, tuna washarika ambao wametoa mavuno, wameleta mavuno na hawakupata nafasi kwenye jumuiya, basi niwakaribishe hapa mbele. Ni haki yao kupata baraka kwa ajili ya shukrani zao ambazo wamezileta. Karibuni hapa mbele wale ambao wameleta sadaka zao za mavuno hapa au kupata nafasi kwenye jumuiya zao. Karibuni.
Nani ashike zamu yako umeinuliwa? Nani ashike,
Pokea baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake. Bwana akakubarikie kazi zako zote unazotia mkono kufanya, kazi za uzalishaji na kazi zote kwa ajili ya maendeleo ya familia, ya kanisa na kwa ajili ya jamii yote. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki, uenende kwa amani yake. Amen.
Niwakaribishe wale wanaomshukuru Mungu wao shukurani ya wiki. Shukurani ya pekee tutatoa mwishoni mara baada ya mahubiri yetu. Wanaomba baadaye kabisa shukurani yako ya pekee kwenye bahasha ambayo umeitumia, lakini sasa hivi ni shukurani ya wiki kwa wale ambao wamejiandaa kumshukuru Mungu wao. Kwa niwakaribishe wale wanamshukuru Mungu kwa ajili ya shukurani ya wiki. Karibuni katika madhabahu hii.
Nani ashike zamu yako umeinuliwa? Nani ashike,
Pokeeni baraka za Bwana ili Mungu aendelee tena kutembea pamoja nanyi katika wiki tunayoiendea. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinue uso wake, akupe amani yake. Bwana na akubariki utokapo na uingiapo. Bwana akakulinde na kukuepusha na mabaya yote, na utukufu wake Mungu ukapate kufunika katika njia zako zote, katika shughuli na kazi zako mbalimbali, ulalapo na utembeapo, utokapo na uingiapo, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni mumshukuru Bwana, mwenende kwa amani.
Nani ashike zamu yako umeinuliwa? Nani ashike,
Asante sana. Mtukuze Bwana Yesu kwa makofi mengi kwa ajili ya baraka zake ambazo Bwana ametutendea sasa. Sasa niombe niseme machache alafu tuweze kumtolea Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tutakuwa na shukurani ya wiki kwa wale ambao tukufika madhabahuni pa Bwana kumwambia Mungu asante. Tukimaliza shukurani ya wiki tutatoa bahasha zetu zote. Yaani bahasha zetu hizi, ahadi, jengo, utumishi, dayosisi na kutunza watumishi usharika, tutatoa pamoja mara baada ya shukurani ya wiki.
Hii toleo la shukurani ya pekee tutalitoa mara baada ya mahubiri. Naona wengine wamechanganya, wameleta kwenye sehemu ya shukurani ya wiki. Hapana, hii tumesema tutatoa mwishoni kabisa. Shukurani ya pekee tutaitoa mwishoni mara baada ya mahubiri yetu. Kimaliza mahubiri tutatoa sadaka zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yakuu karibuni, takuwa mnaendelea kuimba, tutatangulia kutoa sadaka ya shukurani ya wiki. Mara baada ya shukurani ya wiki tutatoa bahasha zetu zote. Shukurani ya pekee baadaye, mara baada ya mahubiri. Bwana awabariki sana, asanteni sana. Kwa yakuu karibuni kumshukuru Mungu wetu kwa shukurani ya wiki. Karibuni. Kwaya itaendelea kuimba, sisi tunaendelea kumtolea Bwana sadaka. Karibuni, tuanze kule nyuma. Karibuni kwa sadaka.
Asante kwa yakuu, naomba mbaki hapo hapo, baki hapo hapo, samahani, mbaki hapo. Sasa tunaenda kumshukuru Mungu wetu kwa ajili ya sadaka watoto wetu wote watoe sadaka. Tutakuwa mahali hapa kwenye ibada ya siku ya leo. Kwa naomba tutakuwa na mabadiliko kidogo, tutaungana pamoja nao kwenye ibada ya siku ya leo. Kwa hiyo naomba wazee mtawatunza watoto wetu vizuri. Naomba chombo sasa kiwekwe na watoto wote karibuni tumtolee Mungu sadaka. Badala ya kutoa kule darasani tunatoa mahali hapa. Kwa yakuu karibuni kwa wimbo wakati watoto wanakuja kuleta sadaka katika madhabahu ya Bwana. Karibuni sana. Kushukuru Mungu wetu, tuwape watoto wetu sadaka. Karibuni kwa ajili ya sadaka watoto, karibuni.
Tunakutukuza Bwana Mwokozi, uliyetukomboa wenye dhambi, ukatupa urithi wa mbinguni. Asante kwa upendo wako, asante kwa upendo wako. Tunaimba kukusifu wewe Mungu. Asante kwa upendo wako, asante kwa upendo wako. Tunaimba kukusifu wewe Mungu. Asante kwa upendo wako, asante kwa upendo wako. Upendo wako Bwana ni wa kweli, kushukuru daima hatuachi. Umetutoa sisi utumwani, asante kwa upendo wako, asante kwa upendo wako. Tunaimba kukusifu wewe Mungu. Asante kwa upendo wako, asante kwa upendo wako. Tunaimba kukusifu wewe Mungu. Asante kwa upendo wako, asante kwa upendo wako.
Asanteni sana kwa yakuu, Mungu awabariki. Asanteni kwa uimbaji wenu. Naomba sasa kanisa tusimame wote. Sifa, praise, tumsifu Mungu wetu. Mara baada ya sifa basi tutatangaza wimbo wa kwenda kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu asubuhi ya leo. Karibu kwa sifa moto moto. Karibu Wakristo, tusimame wote, tunaweza kusimama basi tumtukuze Mungu na kumshangilia kwa ajili ya utukufu wake.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wamekuja na vigelegele hapa kweli? Ah, bado sijaona. Bado sijaona. Yaani sijaona watu ambao wamekuja na vigelegele au tumevisahau. Naomba nisikie vigelegele kwa Yesu. Ah, wababa sasa mnaniangusha miruzi. Hebu tuchanganye vigelegele na miruzi. Vigelegele kwa Yesu na miruzi kwa Yesu. Yes. Kuna watu waweka mambo yao sawa leo. Amina. Nataka nione wale vijana wa enzi hizo.
Nataka mtufundishe namna ya kucheza hii nyimbo. Amina. Nataka nione wale vijana wa zamani. Amina. Nataka nione leo mnatufundisha kucheza hii nyimbo. Makofi ya juu kidogo. Nisikie makofi kidogo. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Oh, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa. Sema mambo sawa sawa. Oh, Yesu akiwa enzini. Oh, mambo mambo, oh, mambo mambo. Sema mambo sawa sawa. Sema mambo sawa sawa. Oh, Yesu akiwa enzini. Oh, mambo sawa sawa. Oh, mambo sawa. Sema mambo sawa sawa. Oh, mambo sawa sawa. Oh, Yesu akiwa enzini. Oh, mambo mambo. Oh, mambo sawa. Sema mambo sawa sawa. Oh, mambo sawa sawa. Oh, mambo sawa. Yesu akiwa, oh, mambo sawa. Oh, mambo sawa sawa. Ah, mambo sawa. Ai, twende namna hii sasa. Hii tunacheza kidogo. Nataka nione wale vijana wa zamani wale. Nisikie makofi, makofi ya juu kidogo. Twende. Twende kidogo. Mambo sa moto moto. Mambo moto moto kwa Yesu. Nikiwa na Yesu moyoni, pesa nitapata, magari nitapata, mambo moto moto. Mambo moto moto kwa Yesu. Mambo moto moto kwa Yesu. Nikiwa na Yesu moyoni, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo moto moto. Sema mambo moto moto. Oh, Yesu akiwa, oh, mambo sawa, oh, mambo moto moto, oh, mambo moto. Sema mambo moto moto. Oh, mambo moto moto. Oh, Yesu akiwa enzini. Oh, mambo moto moto. Oh, mambo moto. Sema mambo moto moto. Oh, mambo moto moto. Oh, Yesu akiwa, oh, mambo moto, oh, mambo moto, mambo moto. Sema mambo sawa sawa. Oh, mambo sawa sawa. Oh, Yesu akiwa, oh, mambo sawa, mambo sawa sawa.
Juu kwa Yesu.
1, 2, 1, 2, 3, 2. Anastahili sifa.
Yesu.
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 Hallelujah. Asifiwe, asifiwe Yesu. Asifiwe, asifiwe Yesu.
Kwa ajili yake naimba, kwa ajili yake nasifu, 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 naimba, kwa ajili yake nasifu, kwa ajili yake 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 naimba, kwa ajili yake nasifu.
Kwa ajili yake 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, tumshangilie Bwana. 1, 2, 1, 2, kushoto na kulia. Haleluya! Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele.
Asante sana, ongeza makofi mengi kumshukuru Mungu, ongeza makofi mengi. Asante sana, asante sana. Naomba uendelee kusimama hivyo hivyo. Fungua moyo wako sasa, napokwenda madhabahuni pa Bwana kula na kunywa mezani pake. Tutakuwa tunaimba wimbo namba 440, zaeni matunda mema, zaeni matunda mema. Wimbo namba 440. Sisi sote tuungane pamoja kumtukuza Mungu wetu. Zaeni matunda mema, zaeni matunda yale, zaeni yenye baraka, zaeni ya heri. Bwana
Safisha
safisha matendo yako, safisha mwenendo wako, safisha na Bwana Yesu, safishweni nyote. Bwana
Wa mbingu na nchi, tunasogea mbele za uso wako tena asubuhi ya leo, ikiwa ni siku ya tatu katika mwezi mpya wa 8 ambayo umetupa kama zawadi pekee katikati ya maisha yetu. Mioyo yetu imejawa sifa na shukrani mbele zako Bwana kwa matendo yako makubwa na ya ajabu ambayo umetutendea katikati ya maisha yetu. Yako yanayoonekana katika macho yetu ya kawaida, lakini na mengine hayaonekani, lakini Bwana umetenda ili jina lako siku zote liendelee kutukuzwa na kuinuliwa. Tunakushukuru Bwana kwa neema hii kubwa ambayo umetupa ya kuikaribia madhabahu yako ambayo imebeba baraka zako na uponyaji, ushindi na uzima katikati ya maisha yetu. Baba, tunajiunganisha tena kwenye hii madhabahu. Tunahitaji kupokea nguvu mpya tena kutoka kwako. Tunahitaji kupokea maelekezo na ushauri utokao kwako juu mbinguni. Tunahitaji kutiwa nguvu tena na faraja yako ya kweli inayotoka katika madhabahu yako. Sema na kanisa lako na watoto wako hawa wote waliokuja mbele za uso wako na kuifungua mioyo yao ili Bwana ukapate kuwahudumia. Kutana na mahitaji yao mbalimbali ya kiroho na hata ya kimwili pia. Kutana na haja za mioyo yao. Mungu ukapate kuwahudumia na kuwaganga mioyo yao na maisha yao ambayo wengine wamejeruhiwa kwa mambo mbalimbali, lakini wamekuja kwako wewe uliye tabibu wa kweli, ukawagange mioyo yao, ukawagange afya zao, ukawagange maisha yao ya kila siku, ili waondoke wakikutukuza wewe daima. Tunaomba uwepo wako ukatufunike na kukaa pamoja nasi, uyatawale na kuyatakasa mawazo yetu, ili yaweze kutulia mbele zako Bwana, na tuweze kusikia na kupokea kutoka kwako. Tuondoke tukikutukuza wewe Bwana, na tupate kuzaa matunda yaliyo mema. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu tumeomba, amen. Amen. Naomba mketi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa kutafakari kutoka kitabu cha Injili iliyoandikwa na Mathayo sura ile ya 3 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 10, na neno kuu linasema tunaitwa kuzaa matunda mema. Tunaitwa kuzaa matunda mema. Katika somo hili linatukumbusha kwamba tangu anguko la mwanadamu katika bustani ya Edeni, Mungu amekuwa na wajibu wa kumuita mwanadamu kutoka katika dhambi ili kufanya mabadiliko ya ndani yatakayoimarisha ushirika wake Mungu pamoja na watu wake. Kwa Mungu amekuwa na wajibu huo wa kutuita sisi sote kutoka katika maisha ya kwanza, maisha ya dhambi, maisha ya uovu, ili kufanya mabadiliko ya ndani yatakayoimarisha uhusiano wetu na Mungu ili tupate kuzaa matunda yaliyo mema. Na tunaitwa pia kuzaa matunda mema. Huu ni wito wa mabadiliko ya tabia yanayodhihirika kwa matendo yanayotokana na toba ya kweli. Wito huu ambao Mungu anatupa kupitia mahubiri ya Yohana Mbatizaji kwa wale watu waliokuwa wamemwendea ulikuwa ni wito wa mabadiliko ya ndani yanayodhihirishwa kwa matendo mema yanayotokana na toba ya kweli. Maana yake matunda haya mema ambayo tunaitwa leo na tunahimizwa kuzaa matunda hayo yanatokana na toba ya kweli inayofanywa na mtu ndani ya moyo wake. Na toba hii ya kweli inaleta mabadiliko. Tunasema toba ni kubadilika, ni kugeuka kutoka katika njia isiyo sahihi na kuielekea njia iliyo sahihi. Toba ni mlango pia unaoleta baraka. Toba ni mlango unaoleta uponyaji. Toba ni mlango ambao unamruhusu Mungu kukaa katikati yetu, kutembea pamoja nasi. Na toba kimsingi ni maisha ya Wakristo ambayo kimsingi kila wakati tunapaswa kuishi katika toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaitwa kuzaa matunda yaliyo mema, matunda mema ambayo ni wito wa Mungu. Na ukisoma katika Injili ya Mathayo 7 Kuanzia mstari wa 16 kuendelea, anasema mti mwema hujulikana kwa matunda yake na mti mbaya hujulikana kwa matunda yake. Kwa hiyo mtu hujulikana pia. Haya matunda yanayozungumzwa si wala yahitaji mpaka kujieleza. Hatuhitaji sana kujitambulisha, lakini maisha tunayoyaishi, aina ya maisha tunayoyaishi, hayo yanatosha kusema juu ya maisha, juu ya aina ya mwenendo au matunda tulionayo. Maisha tunayoyaishi yanatosha kuelezea aina ya matunda tulionayo, kwamba ni matunda mema au ni matunda mabaya. Mwenendo wetu, maneno yetu, kazi zetu, mzunguko wa maisha ya kila siku, huo unatosha kutafsiri matunda tulionayo katika maisha yetu. Paulo alielezea pia matunda haya mema kama tunda la Roho. Ukisoma katika Wagalatia sura ya 5 ule mstari wa 22, Paulo anayataja pale kama tunda la Roho, matokeo ya uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya mtu aliyefanya toba ya kweli. Maana yake haya yanadhihirika, toba ya kweli inafungua au inafunua hayo matunda yaliyo mema. Anasema katika kitabu hicho cha Wagalatia sura ile ya 5 kuanzia mstari wa 22, tunaweza kusoma hapo. Anasema mstari wa 22, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Kwa hiyo haya ni matokeo ya toba ya kweli inayofanywa na mtu aliyekubali kubadilika, na mtu aliyezamilia kuimarisha mahusiano yake na Mungu, na mtu aliyekubali kugeuka kutembea na Bwana ili aweze kuzaa matunda yaliyo mema. Lazima akubali kubadilika, lazima akubali kufanya toba ya kweli, na toba ya kweli inaleta matokeo haya. Maisha haya au tabia hizi au matunda haya hayaji tu kwa sababu nimeamua kusema. Hayatokani na mtu kusema mimi nimeamua kuwa na upendo, mimi nimeamua kuwa na uvumilivu, mimi nimeamua kuwa na furaha. Haya ni matokeo ya toba ya kweli na yanazaliwa na Roho Mtakatifu mwenyewe anayekaa ndani yetu baada ya kufanya matengenezo ya ndani. Kwa hiyo Paulo anaita haya ni matunda ya Roho yanayozaliwa na Roho mwenyewe kukaa ndani yetu, wala si kwa sababu ya sisi kuyafanya yawepo. Na ndiyo maana wakati mwingi tunatumia sana kujitambulisha juu ya maisha yetu. Tunatumia muda mwingi sana hata kutambulisha kazi zetu na mipango yetu ili kuonekana. Wakati mwingine tunajaribu hata kuelezea namna sisi tunavyoweza kuwa Wakristo wema, lakini ni kwamba maisha haya yanatokana tu na toba ya kweli. Na ukiamua kubadilika kutoka ndani, maana yake huhitaji tena kujieleza. Maisha yatakueleza. Roho Mtakatifu aliye ndani yako atakutambulisha kwa njia ya matunda yanayotokana na hiyo toba ya kweli, kwa sababu anakaa ndani yako. Ndio maana hata wakati Yesu anabatizwa, badala ya kujieleza, Roho Mtakatifu alimtambulisha akasema, huyu ndio mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Badala ya yeye kujitambulisha kwamba mimi ni mwana wa Mungu, lakini matunda au uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yake uliweza kutambulisha yeye ni nani. Wakati walipopingana naye wakasema huyu anajiita ni mwana wa Mungu, huyu anakufuru, lakini ni kwamba kilichokuwemo ndani yake, matunda mema aliyokuwa anayafanya, aliyoyazaa kutokana na maisha, ndiyo yaliyosimama kutambulisha. Na wakati anasulubiwa anakata roho, wanasema hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, tumeitwa kuzaa matunda, hatukuwekwa kwa ajili yetu. Maana yake ni kazi yetu kila mmoja kuhakikisha kwamba uwepo wako hapa duniani Si kwa ajili yako mwenyewe. Uwepo wako katika dunia, kuwa hai na kuwa hivyo ulivyo, ni kwa ajili ya kwamba Mungu anatamani kuona matunda au anatamani kuona faida. Ndio maana ukisoma vitabu vingine katika Warumi sura ya 14 mstari wa 7 mpaka wa 9, Paulo anatukumbusha anasema, kwa sababu hiyo hakuna mtu miongoni mwenu aishie kwa nafsi yake. Hii inamaanisha kwamba kuwepo kwetu sisi wala kuishi kwetu, hatuishi kama tutakavyo. Maana yake kila jambo ambalo linapita katika maisha yetu, kwenye mipango na kazi zetu, huwa tunaweka malengo. Tunajiwekea malengo kwamba ninafanya kazi hii nikitarajia kupata hiki, ninafanya jambo hili ninatazamia kupata hiki, au ninatengeneza kitu hiki nikiwa ninatazamia kupata hiki. Kwa hiyo hata uumbaji wa Mungu, Mungu alipomuumba mwanadamu akamweka duniani, hakumweka ili awepo kwa ajili yake, lakini kwamba Mungu alimweka ili azae matunda kwa ajili yake yeye Mungu aliyemuumba, wala sio kwa ajili yako. Kwa hiyo tambua kusudi la Mungu la wewe kuwepo duniani. Haupo ili upate kutimiza yale unayoyataka, lakini kwamba hayo ulionayo, mafanikio na baraka ambazo Mungu amekupa zipo kwa ajili ya kukusaidia ili uweze kuzaa matunda mema na ufalme wa Mungu uendelee kusimama ili Mungu apate kutukuzwa. Kwa hiyo haupo ili utukuzwe wewe, unaishi ili Mungu apate kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ukisoma Wakolosai sura ya kwanza ule mstari wa 16, Wakolosai sura ya kwanza ule mstari wa 16, Biblia inasema, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Kwa hiyo hii bado inatuonyesha wazi kwamba yeye aliyetuumba, yeye aliyetuweka duniani, yeye aliyetupa pumzi, yeye aliyetupa uhai, yeye aliyetubariki na kutufanya hivi tulivyo, kila mmoja kwa nafasi yake, ni kwamba tumefanywa kwa njia yake na kwa ajili yake. Na kwa sababu hiyo, maana yake anatazamia kuona matunda, anataka kuona faida ya uwepo wako wewe duniani, anataka kuona akitukuzwa kupitia maisha yako. Maana yake hata uhai ulio nao unapaswa kutumika kwa ajili ya kumsifu Bwana, kwa ajili ya kumtukuza Bwana, kwa ajili ya kuzaa matunda mema. Baraka alizokupa Mungu kwenye maisha yako, hizo ziwe sehemu ya kuzaa matunda yaliyo mema. Kwa hiyo tunaitwa kuzaa matunda mema kwa ajili ya utukufu na ufalme wa Mungu, wala sio kwa ajili yetu. Na Mungu ametuweka ili tuzae matunda. Ukienda kwenye Injili ya Yohana sura ile ya 15, Yohana sura ile ya 15 mstari wa 16, anasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Kwa hiyo bado Yesu anajifunua na anasema na sisi kwamba si ninyi mlionichagua, anasema yeye ndiye aliyetuchagua sisi. Tena anasema nikawaweka mwende mkazae matunda, na hayo matunda yapate kukaa. Kwa hiyo ufahamu wazi kwamba siku zote katika maisha yetu Mungu anataka kuona matokeo ya uwepo wetu duniani. Mungu anataka kuona faida kwamba ulipoishi duniani ulifanya jambo gani, ulisababisha nini kikazaliwa. Uwepo wako katika maisha, pumzi yako, nguvu zako, akili yako, maarifa yako na baraka ambazo Mungu amekupa zimezaa matunda gani katika ufalme wa Mungu. Kwa Mungu anatamani kuona kutukuzwa au kuzaa matunda yanayomtukuza yeye. Yesu anasisitiza juu ya toba iletayo mabadiliko ya kweli ndani ya mioyo yetu na wala sio nje. Katika kitabu ambacho tumesoma Ni mahubiri ya Yohana Mbatizaji yanayosisitiza toba ya kweli inayoleta mabadiliko ya ndani na sio nje. Toba si jambo la hisia tu katika ibada wala mabadiliko ya nje. Toba ni mabadiliko ya kina ya ndani ya moyo wa mtu katika mwenendo wa maisha ya kila siku, wala hahitaji tena kujitambulisha na kujieleza kwamba mimi nimeokoka, mimi ni Mkristo. Haya yote ni kwamba maisha, ukishaamua kubadilika, maisha unayoishi yatakutambulisha pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yohana alichukizwa sana kuona wale watu walikuja kwa kiburi katika yale mahubiri. Ukiendelea kufuatilia, wanamwambia sisi ni wa uzao wa Ibrahimu. Maana yake walifikiri kuwa uzao wa Ibrahimu kulikuwa kunatosha kuzaa matunda yaliyo mema. Na ukifuatilia habari hiyo, anasema Mungu anaweza kumuinulia anaweza kuinua tena uzao hata nje ya Ibrahimu. Maana yake hao walikuwa na kiburi ndani yao, hawakuitika wito ule wa toba, walijihesabia haki kwamba wanastahili kwa sababu ni uzao wa Ibrahimu. Lakini kilichotakiwa ndani yao ni toba ya kweli inayompa Mungu nafasi ili kuleta mabadiliko ya kweli na kuzaa matunda yaliyo mema. Toba sio tu kuacha dhambi, bali ni kuingia katika maisha mapya yanayoonyesha matokeo ya nje. Toba ya kweli ambayo Yohana anaisisitiza kwenye somo letu kwamba zaeni matunda yaliyo mema. Anazungumza hapo akikaza kwamba tufanye toba ile iletayo mabadiliko. Toba ya kweli iletayo mabadiliko ndani yetu ni kwamba anahimiza kuishi maisha mapya, maisha yenye mabadiliko yanayoonyesha matokeo ya nje, kama tulivyosoma kwa Paulo katika Wagalatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 22. Toba hii ambayo Yohana anaisisitiza katika mahubiri yake, na toba hii inayoleta mabadiliko ya ndani inaleta matunda. Jambo la kwanza katika mistari hiyo ukisoma vizuri, anazungumza ni huruma kwa wahitaji. Matunda mema anayoyataja yanayoweza kuonekana ndani ya mtu aliyefanya toba ya kweli ni huruma kwa wahitaji. Ukiendelea ule mstari wa 11 utaona hapo huruma kwa wahitaji. Kwa hiyo maana yake matunda mema ni pamoja na kuwahurumia wengine, kwa sababu hiyo ndiyo tabia ya Mungu. Na ukisoma katika Luka sura ile ya 3 kuanzia mstari wa 11 utaona namna Yesu anavyosisitiza. Lakini sura ile ya 6 ule mstari wa 36 anasema iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Kwa hiyo na wanaozaliwa na Mungu waliokubali kufanya toba ya kweli wakampa Mungu nafasi katika maisha yao, maana yake kinachozaliwa ni yale matokeo ya uwepo wa Mungu, ni zile tabia za Mungu zinakaa ndani ya mtu yule. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa nyoka, naongea na kanisa, mtoto wa nyoka na mtoto wa simba, mtoto wa binadamu, mtoto wa Mungu. Biblia inasema kwa hiyo anasema tabia hizi za Mungu zinatokana, zinazaliwa ndani ya mtu ambaye ameitika wito wa toba, amekubali kubadilika. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unaingia katika familia ya Mungu. Kienda Paulo mahali pengine anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Maana yake kuna maisha mapya ndani ya toba, yako maisha mapya, na maisha hayo mapya yanaleta matunda mema, na tunda mojawapo ni tabia ya Mungu kukaa ndani ya mtu yule ambayo ni huruma. Lakini jambo tunda jingine au matunda mengine yanayoweza kuzaliwa kutokana na toba ya kweli ni kujiepusha na dhuluma pamoja na rushwa. Kwa hiyo hayo yote Yohana anayazungumza katika hiyo sura ya 3 ambayo tumeisoma. Yohana anayazungumza pale na kuwakemea wale watu waliokuwa wamemwendea Anawaonya namna ya kuishi, namna ya kuenenda. Anawaangaliza kwamba kila mmoja alizike na kutosheka na kile alicho nacho. Wajiepushe na rushwa, wajiepushe na tabia mbaya, wajiepushe na ya udhulumaji. Maana yake hiyo sio tabia ya Mungu. Maana yake ni kwamba kila mtu alizike na kile alicho nacho. Angalia Luka sura ya 3. Kwenye kitabu cha Injili ya Luka sura ile ya 3. Ile sura ya 3 mstari wa 12, naomba nianze na wa 11. Akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu, na mwenye vyakula na afanye hivyo. Hii ni ile ya huruma ya kwanza niliyosema. Ya pili anasema 12, watoza ushuru nao wakaja wakabatizwa, wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini? Akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamuliwa. Lakini anasema askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msimdhulumu mtu wala msimshtaki kwa uongo, tena mtoshewe na mshahara wenu. Kwa hiyo matunda mema yanapokaa ndani yanamsaidia mtu kuepuka na dhuluma, lakini na kulizika na kile alicho nacho. Ndio maana Yohana anawaonya, anawazuia hawa watoza ushuru, anawaambia wasimdhulumu mtu, kila mmoja alizike na alicho nacho. Lakini pia maana yake ni kulizika na mapato alionayo. Maana yake kutokuwa na tamaa, kutokuwa na tamaa ya vitu ambavyo ni nje. Maana yake tamaa inasababisha mambo maovu. Tamaa inamsababisha mtu kuiba, tamaa inapelekea watu leo kuuana, tamaa inafanya watu kufanyiana chuki. Na ndio maana ukiona kwenye jamii yetu maisha mengi tunayoyaishi ni watu kutafuta nafasi zao wenyewe. Na ili mtu afanye vizuri na ili mtu afanikiwe, anaona ni bora kumwangalia mwingine, ni bora kumuumiza mwingine, ni bora kumjeruhi mwingine, ni bora kumkandamiza mwingine. Lakini Biblia inasema kila mtu na atosheke na alichonacho kwa kadri ya neema ya Mungu alikupa. Kwa hiyo wapendwa, katika kanisa tumeitwa kuzaa matunda mema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wakati ambao kila mmoja anapaswa kujitathmini na kujikagua kwamba matunda yako ni yapi. Kama leo utasimama mbele za Bwana na Mungu anahitaji kuona uwepo wako duniani, kwamba kwa muda wote ambao nimekuweka duniani, umekaa duniani, naomba kuona matunda uliyoyazaa. Matunda yako ni yapi katika maisha unayoyaishi tangu kuzaliwa kwako mpaka hapa ulipo? Lakini Biblia ukisoma Yeremia 1 mstari wa 5 anasema, kabla sijakuumba tumboni nalikujua, na kabla hujazaliwa nilikutakasa. Kwa hiyo Mungu alikuweka kwa makusudi kamili. Mungu hakukuweka kwa bahati mbaya. Uwepo wa kila mmoja ni kwa kusudi kamili la Mungu. Kwa hiyo jambo jingine mojawapo ni sisi kujikana nafsi zetu na kumpa Mungu nafasi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Toba ya kweli itupeleke kuzaa matunda mema, na matunda hayo mema yawe ni maisha ya haki, yawe ni maisha ya huruma, yawe ni maisha ya kweli. Maana yake tusimuonee mtu, tusimdhulumu mtu, tusimuumize mtu. Na wiki iliyopita tulitafakari kwamba mambo yote yatendeke katika upendo wa Yesu Kristo. Na leo tunaitwa kuzaa matunda yaliyo mema. Maana yake ni kuishi kwa haki, ni kuishi kwa haki, ni kuwa waaminifu mbele za Bwana katika aina ya maisha tuliyo nayo, kupitia fursa ambazo Mungu ametupa. Maana yake tusitumie fursa hizo kuumiza wengine, kuonea wengine, kuharibu uumbaji wa Bwana, lakini ni kwamba maisha yetu yawe ni maisha ya baraka. Na tunaitwa sisi kwa nguvu mpya tuzibaki kwenye maeneo ambayo tu Mungu ameyaweka, tusibaki kwa ajili ya kutafuta ishara na matukio ya nje, lakini pekee ni kwamba tumpe Mungu nafasi katika maisha yetu. Maisha yetu yakitawaliwa na Roho Mtakatifu akakaa ndani yetu, ndipo tunapoweza kuzaa matunda yaliyo mema. Nikukumbushe, kazi ya kuzaa matunda mema sio kazi ya nguvu na uwezo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana mwimbaji mmoja akasema wimbo mmoja, si kazi ya mikono iletayo wokovu, nikitoa machozi, nikifanya na bidii, siwezi kujiosha, unioshe wewe. Kwa siku zote tambua kwamba kazi hii na wito huu ni wito wa Mungu. Na kama Mungu alijua kwamba tunaweza kuzaa matunda mema yatokanayo na toba kwa nguvu zetu, maana yake asingekuwa na wajibu wa kutuita kila wakati. Kwa hiyo wajibu huu, kazi ya kuzaa matunda mema, ni kazi ya Mungu mwenyewe kukaa ndani yetu. Kwa hiyo wajibu sisi tulio nao ni kufungua mioyo yetu na kumpa Mungu nafasi. Waefeso sura ya 2 ule mstari wa 8 anasema, mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, wala sio kwa matendo, mtu yeyote asije akajisifu. Kwa hiyo kazi ya kuzaa matunda mema ni kazi ya Mungu kukaa ndani yetu. Wajibu wetu sisi kama kanisa ni kuitika wito huu wa toba. Wito huu wa toba unamfungulia Mungu mlango wa kukaa ndani yetu, wa kutengeneza maisha yetu, wa kutengeneza mienendo na tabia zetu, lakini pia wa kutuongoza. Na toba ni maisha ya kila siku ya Mkristo, ni maisha ya kila siku. Kwa hiyo usifike mahali ukajihesabia haki. Na nimeona baadhi ya makanisa tu akishasema nimeokoka, anaona kwamba yeye amekwisha kumaliza kazi. Lakini nataka nikwambie, kuokoka ndio mwanzo wa maisha mapya ya kila siku. Ndio wakati wako wa wewe kila wakati kuenda mbele za Bwana kuutazama msalaba. Na katika msalaba huko ndiyo iko neema ya Mungu inayoweza kutufanya kuwa wakamilifu. Kuokoka ni mwanzo wa safari ya maisha mapya, na maisha mapya yanajengwa na kuimarishwa kwa maisha ya toba, kuendea msalaba kila wakati na kumwambia Mungu aendelee kuturehemu, aendelee kututakasa, aendelee kututengeneza kwa upya, na uwepo wake Mungu ndio utakaosababisha sisi tuzae matunda mema. Toba ya kweli hutoka katika maisha yetu ya kila siku, lakini pia hii inaweza kuonyesha matunda haya mema hata kwenye kazi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi maisha yetu ya Kikristo tunajaribu kuyatenga sana na vitu vinavyotuzunguka, lakini pia ukiwa kazini, toba ya kweli ikusaidie kuzaa matunda mema huko kazini, ikusaidie kuzaa matunda mema kwenye familia, ikusaidie kuzaa matunda mema katika jamii nzima inayokuzunguka, ikusaidie kuzaa matunda mema kwa maneno yako, kwa kazi zako, kwa maisha yako ya kila siku, ili lolote utakalolifanya kwa neno au tendo, yote yafanyike katika jina la Bwana Yesu. Mungu na atusaidie wapendwa, tunapoendelea na maisha yetu ya kila siku katika huu mwezi, tumeitwa kuzaa matunda yaliyo mema. Mwezi huu wa 8 ufanye kuwa ni mwezi wa baraka, mwezi wa kuzaa matunda mema. Kila wakati mkaribie Bwana katika madhabahu yake na kumwambia, nimekuja mimi mbele zako Bwana, ninahitaji kuzaa matunda mema. Yeye atakuongoza, yeye atakusaidia, yeye atakushika kwa mkono na kukuwezesha hayo yote anayotamani yatokee kwenye maisha yako. Kumbuka, kazi ya kuzaa matunda mema ni kazi ya Mungu mwenyewe, wala si juhudi zetu, wala si nguvu zetu. Wajibu wetu sisi ni kurudi madhabahuni pa Bwana kila wakati. Naomba usimame. Kwa huruma nikubali Yesu, hivi nilivyo, niwe mali Yako Bwana Mwokozi mtakatifu, natafuta raha Bwana, nitaona kwako tu, nibariki, unilinde, niliye mtoto kweli natafuta. Praise, karibu mbele hapa. Bwana nitaona kwako tu, nibariki, unilinde, niliye mtoto. Tunapokwenda mbele za Bwana, hebu ungana na waimbaji wote kwa wimbo huo 298. Lakini pia nikukumbushe, tumeitwa kuzaa matunda yaliyo mema, kuzaa matunda mema. Na matunda mema yanatokana na toba ya kweli ambayo mtu ameifanya ndani yake na kumruhusu Mungu aingie ndani yake na kukaa ndani yake. Tunapoimba wimbo huu, tafakari kwa kina pia, na ni wajibu wako tu kurudi mbele za Bwana, kunyenyekea mbele zake, kwamba tumetembea kwa mwezi mzima wa saba. Mungu amekuwa baraka yetu, Mungu amekuwa msaada kwetu, Mungu amekuwa ngao yetu. Wakati mwingine ametutendea mema hata pasipo kustahili. Si kwamba alipokubariki, alipokujibu maombi ni kwa sababu stahili, lakini wema wake Mungu ndio ambao umekustahilisha. Kwa hiyo katika wimbo huu, tunapokwenda kuimba wimbo huu, na baada ya wimbo huu, kila mmoja basi sogea mbele za Bwana, mwambie Bwana, ninakushukuru sana kwa huruma ulionipa mpaka hapa nilipo. Lakini mwambie sikustahili, lakini umenistahilisha, umenitendea wema. Ninasogea kwako, tubu kwa ajili yako, tubu kwa ajili ya familia, tubu kwa ajili ya jamii, tubu kwa ajili ya eneo lako la kazi wakati mwingine, na kwa ajili ya maisha yako yanayoendelea. Mwambie Mungu akusaidie ili uweze kuzaa matunda mema kwa maneno yako, kwa mwenendo wako, kwa kazi yako, kwa maisha yako ya kila siku, yazaliwe matunda yaliyo mema. Ubeti wa pili. Nitakwenda njia zangu nikikutumaini, unishike, unishike, nisiweze
kukuacha daima.
Unatafuta,
Natafuta raha Bwana,
Za Bwana, shukuru Bwana ambaye amekutendea wema katika mwezi wote wa saba. Mungu amekuhurumia katika mambo mengi. Mungu amekuwa kimbilio lako na msaada kwako. Mungu amekuwa mtetezi wako. Mpaka hapa tulipo ni huruma za Bwana zilizotufunika, na yeye anasema katika neno lake ni huruma za Bwana ya kwamba hatuangamii, kwa sababu rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku. Nenda mbele zake Bwana, mwambie pia akurehemu kila mahali ambapo ulipungua kama mwanadamu, lakini mwambie akupe tena neema nyingine na nguvu mpya za kuishi maisha mapya, maisha ya toba, maisha yenye mabadiliko. Baba mtakatifu, Mungu mwenyezi, Baba, katika jina la Yesu tunasogea mbele za uso wako watoto wako katika ibada hii ya kwanza ya siku ya leo. Tunayo kila sababu ya kukuazimisha na kutukuza wewe Bwana. Tunakushukuru sana Mungu wetu mtakatifu kwa matendo yako makuu na ya ajabu ambayo umetutendea sisi watoto wako katikati ya maisha yetu. Umetubariki kwa baraka za rohoni na baraka za mwilini pia. Sante kwa ajili ya matendo yako makuu ya uponyaji kwa wale waliokuwa dhaifu na maumivu mbalimbali. Umewaponya magonjwa yao, na wengine waliokuwa na shida mbalimbali. Bwana, umekuwa kimbilio letu. Bwana, nguvu yetu, umekuwa msaada kwetu. Umetupigania katika mambo mengi. Umetuokoa na hatari zote. Umetuokoa na nguvu za giza na hatari za kila namna. Umetuepusha na matukio mabaya. Umetuepusha na ajali. Umetukinga na mabaya. Mungu, tumeona mkono wako, tumeona wema wako, tumeona baraka zako, tumeona nguvu zako, tumeona msaada wako, tumeona ushindi wako, tumeona utoshelevu katika yale tuliyoyahitaji. Tunakushukuru Bwana asubuhi ya leo, maana hata hapa tulipo ni neema yako iliyotufunika, wala sio kwa haki yetu Bwana. Upendo wako na huruma zako zimetufunika na kutuzunguka. Tunakushukuru Bwana kwa mioyo yetu yote. Tunakushukuru Bwana kwa uaminifu wako juu ya maisha yetu, kwa huruma na upendo wako tusioweza kunena na kusimulia kwa akili na fahamu za kibinadamu. Kila mmoja Bwana ananyenyekea kwako. Tunasogea kwenye madhabahu yako iliyojaa rehema na upendo mwingi. Uturehemu e Bwana kila mahali tulipopungua mbele za uso wako Bwana, kila mahali tulipopungua, pengine katika kuwaza kwetu, yumkini katika kunena kwetu, yumkini katika kutenda kwetu Bwana, kuna mahali ambapo yamkini Bwana tumefanya yasiyostahili, tumefanya uovu, tumefanya machukizo mengi mbele za uso wako Bwana. Katikati ya wingi wa hasira na ghadhabu yako uturehemu kabisa, na umetuita tena, njooni tusemezane, na sisi tumegeuka na kurudi mbele zako Bwana. Uturehemu sawasawa na wingi wa fadhili zako kila mahali e Bwana, tulipopotoka, tulipokengeuka, tulipofanya yasiyostahili kwa kujua na pasipo kujua. Baba, utuhurumie na kutusamehe sisi na nyumba zetu, sisi na watoto wetu, sisi na watumishi wetu, katika familia zetu, kwenye maeneo yetu ya kazi, kwenye kila hatua, kwenye utumishi wetu mbele zako Bwana. Na wakati mwingine tumeshindwa kuwa wanyenyekevu mbele za uso wako Bwana, tumeshindwa kuwa watii wa maelekezo na sauti yako Bwana, tumekuwa wenye kujivunia akili, tumekuwa wakaidi. Turehemu Bwana na kutusamehe. Wakati mwingine Bwana tumetafuta baraka zako kwa nguvu, tumetafuta kufanikiwa kwa kuwaonea wengine, kwa kuwaumiza wengine, kwa kuwakandamiza wengine, hata tumefanya machukizo, tumekuwa watu wasio na shukrani. Baba, asubuhi ya leo uturehemu, utusamehe kanisa lako na watoto wako, na wakati mwingine hatujazaa matunda yaliyo mema. Tunaomba uturehemu e Bwana, ututakase tena kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako. Takasa mioyo yetu e Bwana, uchunguze mioyo yetu, uyajue na mawazo yetu, ukaturehemu na kutusamehe. Utupe tena mwanzo mpya, utupe tena msimu mpya katikati ya maisha yetu. Nafsi zetu e Bwana zikafurahi na wewe katika mwezi huu wa 8. Tunajiachilia mikononi mwako. Wewe ni kimbilio letu, wewe ni nguvu yetu, wewe ni msaada wetu. Tunakuhitaji Bwana, uende pamoja nasi katika mwezi huu wa 8, ututangulie, utuongoze, utulinde, ututetee, utupiganie. Nguvu zako na uweza wako zikatufunike e Bwana.
Utuwezeshe kuishi sawasawa na mapenzi yako, wala si kama tutakavyo, bali kama utakavyo Bwana. Utuongoze katika njia ya kweli, utushauri na utuelekeze na kutufundisha yale yatupasayo kutenda, ili tukapate kustawi katika maisha yetu. Utubariki Bwana katika njia zetu zote, utubarikie Bwana katika utendaji wa majukumu yetu mbalimbali ya ajira zetu, kwenye ofisi zetu za kazi, kwenye ajira zetu, kwenye mipango yetu, kwenye utumishi wetu, kwenye kazi zetu mbalimbali za uzalishaji, kwenye biashara, kwenye afya zetu, kwenye masomo, kila mmoja kwenye nafasi yake. Tunaomba Bwana ukatamalaki, tunakuhitaji na nguvu zako, maana pasipo wewe sisi hatuwezi neno lolote. Na wewe umetuita Bwana, umetuweka ili tupate kuzaa matunda na hayo matunda yapate kukaa. Tunaomba utusaidie katika mwezi wa 8 na mwezi wa 9 na wa 10, wa 11 mpaka wa 12, na siku ulizotupa za kuwepo duniani, tuweze kuzaa matunda yaliyo mema, matunda yatakayokaa, yatakayodhihirisha ufalme wako wa mbinguni, yatakayokutukuza e Bwana. Tukuzalie matunda mema kwa maneno yetu, kwa matendo yetu, kwa kazi zetu, kwa uhai wetu, kwa familia zetu, kwa katika mafanikio yetu. Tukuzalie matunda Bwana yaliyo mema yatakayotangaza ufalme wako wa mbinguni, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunajiachilia mikononi mwako katika ibada hii ya leo, ikiwa ni ibada ya kwanza ya mwezi huu wa 8. Tunaomba uso wako Bwana uende mbele yetu, uende pamoja nasi, wala usituache tena tukawa kitu cha kushangaza. Uso wako Bwana uende nasi, na utukufu wako Bwana ukatufunike, ukatufunike. Malaika wako waende mbele yetu, watutangulie, waondoe vikwazo vya kila namna, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunajiungamanisha Bwana katika mwezi wa 8 kwa njia ya maombi na sadaka tunazokuletea e Bwana katika ibada hii, kukushukuru wewe Bwana kwa jinsi ulivyotufadhili na kutembea pamoja nasi katika mwezi wa 7. Tunakuja kwako Bwana, mioyo yetu tunaileta madhabahuni pako kwa njia ya sadaka. Pokea Bwana sadaka zetu tunazokutolea wewe. Pokea Bwana ukatukubali na kutubariki katika mwezi huu. Fungua milango ya baraka, fungua njia zetu Bwana, kila mahali ambapo adui ametufungia. Neno lako linasema, nao wakamshinda kwa neno la ushuhuda wao na kwa damu ya mwana kondoo iliyotokana na sadaka ya kifo chake pale msalabani. Na sisi leo tunaunganisha mioyo yetu kwa njia ya sadaka ya mali na sadaka ya kifo chako Kristo, ukaikubali katika madhabahu yako. Pokea mioyo yetu, pokea mioyo yetu kwa njia ya sadaka, ukatufinyange finyange, ukatufanye kwa upya tena, ili tuweze kuzaa matunda yaliyo mema kwa ajili ya utukufu wako e Bwana Mungu wetu. Tunakushukuru sana kwa neema ambayo umetupa kuikaribia hii madhabahu yako, na nguvu zako na uweza wako na mamlaka yako ikatufunike na kukaa pamoja nasi. Nenda pamoja nasi na ukatufanikishe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Natafuta raha.
Na kwako tu nibariki, unilinde, niliye mtoto wako. Naomba kanisa tuketi sasa, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Asante sana, shukuru sana. Shukuru sana kwa jimbo na mchungaji kiongozi kwa ajili ya ujumbe wa asubuhi ya leo. Bwana akubariki sana sana, asante sana. Tumebaki na toleo letu moja, toleo la shukurani ya pekee kwa Wakristo wote. Kwa yakuu mtakuwa tatutangulia kutoa sadaka hiyo na tutaungana. Kama hujapata bahasha, hujapata pengine bahasha, naomba sasa wazee wa kuhudumia kwa sasa, kila mmoja aweze kupata bahasha. Kwa hiyo naomba muwe kwenye eneo lenu sasa ili Tuende kumwimbia Mungu wetu. Kama hujapata bahasha upande wa huku, wengine hawapo wazee, naomba wengine tutawanike wawe huku, usikae sehemu moja wazee kanisa. Wenzetu ambao wamefika mwishoni hawajapata bahasha, asanteni sana. Basi tuungana sisi sote kumtolea Mungu wetu kwa ajili ya shukrani ya pekee kwa kanisa zima. Bwana wabariki sana. Naomba wazee sasa kiandaliwe chombo vizuri cha sadaka ili tuweze kumtolea Mungu sadaka. Zaeni matunda mema, zaeni matunda yale, zaeni yenye baraka, zaeni ya heri. Bwana, Bwana akiyapokea, yatabarikiwa sana.
Ongeza makofi kwa ajili ya kwaya kuu, ongeza makofi kwa ajili yao. Asante sana. Salam Yesu.
Tuombe. Mungu mwenye neema na rehema, umemtoa mwanao pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu, ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa washiriki wa Roho Mtakatifu. Tunakuomba uyapokee matoleo haya tukuleteayo sasa na miili na roho zetu, viwe dhabihu iliyo haya kupendeza na takatifu machoni pako, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nimrudishe Bwana nini? Nitakipokea kikombe cha wokovu. E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, nitakutolea dhabihu ya kushukuru. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote. Imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu, ipe neema, ituongoze katika mema yote. Nchi iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu. Mtoto wako Mchungaji Linesti Ambalangu, Debola Albert, Geoffrey Mwanga, Josephat Mwandri, Lois Legalulila, Mabala Mboje, Mary Kweka, Frederick Matthew. Baba, watoto wako hawa tunaomba e Bwana, uponyaji wako uingie ndani ya watoto wako hawa. Mtoto wako huyu e Baba anasumbuka na mwili huu, ugonjwa huu, udhaifu huu, ninaukemea sasa katika jina la Yesu Kristo. Damu yako Yesu ipite ndani ya miili ya watoto wako hawa katika jina la Yesu. Mtoto wako huyu Baba, kwa damu yako iponyayo, damu yako inayosafisha ipite katika mwili wake, kusafisha na kuondoa hivyo vijidudu vinaloleta udhaifu katika mwili wake katika jina la Yesu Kristo. Tunakemea na kuvunja kila nguvu zote za giza katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya uponyaji ipite sasa kwa jina la Yesu. Nguvu ya uponyaji ipite katika mifupa, katika mwili huu, katika nyama, katika misuli, katika damu, katika maji, katika organs zote za mwili katika jina la Yesu. Uzima uingie sasa mahali alipo, apate kuinuka, apate kuinuka. Nguvu ya uponyaji pite kwa jina la Yesu Kristo. Udhaifu huu mwachie, ugonjwa huu utoke ndani yake kwa jina la Yesu. Baba, waimarishe watoto wako, watie nguvu e Bwana, wasimamishe tena Baba. Asante Yesu kwa uponyaji wako katika jina la Yesu Kristo. Utujalie tufurahi utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Tujalie haya Baba kwa ajili yake Yesu Kristo mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe kutoka uovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina.
Bwana akae nanyi.
Tumhimidi Bwana. Yesu Kristo anasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake. Na Bwana akubariki katika mwezi huu wote wa 8, nawe ukazae matunda na matunda hayo yapate kukaa, ili kwamba lolote utakalomwomba Mungu Baba kwa jina lake Yesu Kristo likapate kufanikiwa. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mate. Tuendelee kusimama washarika, samahani, tuendelee tu kusimama. Tulidondosha tangazo moja la tanzia la msharika mwenzetu Elilumba Lianga wa Jumuiya ya Amani, ambaye aliitwa kutoka kwenye maisha ya hapa duniani siku ya Jumapili kule Shinyanga, hospitali ya rufaa, na mazishi yake yalifanyika nyumbani kwao Dumila, Morogoro siku ya Jumanne. Sisi wote basi tuungane na familia hiyo katika majonzi na huzuni. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya maisha ya mwenzetu Elilumba ambaye tulishirikiana naye vyema katika kanisa lako. Asante kwa ajili ya maisha yote ambayo ulimpa duniani yako tuliyopokea mema kutoka kwake, na sasa umemwita kupumzika. Ibariki familia yake, watoto, wazazi, ndugu na jamaa wote, na sisi kanisa lako utupe tumaini, tuendelee kukutegemea wewe, na utuandae kwa ajili ya siku yetu pia utakapotuita, tuwe na mwisho ulio mwema unaokutukuza wewe. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Kaeni washarika. Kanisa, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelekea na mwisho wa ibada yetu, na tunapoingia kwenye matangazo, tangazo letu la kwanza ni wakaribishe wageni wote ambao mko mahali hapa na mmeshiriki nasi katika ibada hii. Tafadhali tunaomba wageni wote msimame, tutambue uwepo wenu. Kila mmoja ambaye yuko mahali hapa ni mgeni, simama mahali ulipo, tutambue uwepo wako na utatusalimia tu kwa kutupungia mkono. Karibuni wageni. Leo hatuna amina. Asante sana mzee wetu Mbacha, karibu sana. Tumpokee kwa mazito matatu. Barikiwe sana na Bwana Mungu atubariki. Katibu, karibu kwa matangazo.